Naam, asante sana B Plus kutoka kwenye studio zetu za Dar es Salaam. Kwa sasa moja kwa moja tupo ndani ya chumba cha maabara. Msikilizaji popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi ambacho ni mwendelezo wa masomo na Dr. Alhaji Mtu. Ni imani yangu kuwa wewe ni mzima wa afya kabisa, lakini kama afya yako haiko njema, tumwombe Mungu aweze kukupa afya njema. Pia kwa wale wenye matatizo ya maumbile madogo, yani vibamia na kuwahi kufika kileleni kwa haraka, tupo naye tabibu Dr. Alhaji Mtu anayetumia mimea tiba na mitishamba, anayesifika zaidi kwa kutibu vibamia ndani na nje ya nchi na kwa wale wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Nikukaribishe dokta kwa ajili ya kutoa somo lililotuandalia kwa Watanzania na wana East Africa kwa ujumla. Karibu sana Dr. Alhaji Mtu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana leo kunipa fursa hii kufika katika studio hizi kwa ajili ya kuendelea na masomo kwa ajili ya Watanzania pamoja na jamii nzima ya wana East Africa Mashariki. Katika kipindi kilichopita nilizungumzia sababu ambazo zinapelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Baada ya kuwa katika vipindi vilivyopita hapo nyuma nilizungumzia sababu zinazopelekea mwanaume kuwa na tatizo la maumbile madogo, na nikazungumza kwamba tatizo la maumbile madogo ni tatizo ambalo lina visababishi vyake, na visababishi hivyo viko zaidi ya 21, lakini kuna vile vitano vikubwa. Nikawa nimezungumzia sababu ya kwanza inayopelekea mwanaume kuwa na maumbile madogo, sababu ya pili, sababu ya tatu, mpaka sababu ya mwisho ya tano. Baada ya kumaliza sababu hizo tano zinazopelekea mwanaume kuwa na maumbile madogo, maana yake kibamia, nikawa nimeingia katika sababu ambazo zinapelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Na nikawa nimezungumzia sababu ziko zaidi ya 21 pia zinazopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kufika kileleni kwa haraka. Lakini nikaelezea sababu kuu tano ambazo nikaeleza sababu ya kwanza, sababu ya pili katika kipindi kilichopita, na leo tutaingia katika sababu ya tatu inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Na nikazungumza kwamba tatizo hili la mwanaume kuwahi kufika kileleni kwa haraka sio ulemavu, ni tatizo ambalo linatibika. Kama vile nilivyozungumzia kwa wale wenye maumbile madogo maarufu kama kibamia, nikasema kwamba tatizo la kibamia sio ulemavu, ni tatizo ambalo linatibika. Kwa hivyo hivyo tatizo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka kwa wanaume sio tatizo ambalo ni ulemavu, ni tatizo ambalo linatibika. Kwani tatizo hili limekuwa ni janga la kidunia. Leo ukizunguka kila kona ya ulimwengu, wanaume wamekuwa na matatizo haya ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, na wengi wao wanajishangaa na wanajaribu kujiuliza kwamba mbona awali mimi sikuwahi kuwa na tatizo hili, au nini sababu inayopelekea watu sasa hivi wamekuwa na matatizo haya? Wengi wao wanashindwa kujua kwamba matatizo haya hayajazuka tu, isipokuwa yana visababishi vyake. Kama katika mfumo wako wa maisha, katika mwenendo wako wa maisha umewahi kupitia situation hizi tano, basi utakapoiona hali hiyo ama utakapojiona una hali hiyo, usistaajabu wala usijishangae. Tambua kabisa kwamba ni yale mambo ambayo umewahi kuyapitia katika maisha yako au unayapitia katika maisha yako ndiyo yanapelekea sababu hii ya wewe kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Na nikaeleza tatizo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka linatibika, na tiba yake ni ile ambayo inamfanya mtu achelewe kufika kileleni kwa haraka, inaongeza nguvu za kiume maradufu, inaimarisha mishipa na misuli ya uume, Kufanya mtu kuwa imara na mwenye nguvu. Inaongeza hamu na ashki ya tendo la ndoa na inaongeza hisia za kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja kwa wingi. Na dawa hii ukitumia ni tiba ya moja kwa moja ya kudumu, yani ni maisha. Kama vile ambavyo nilizungumza katika vipindi vilivyopita kwa wale wenye matatizo ya maumbile madogo maarufu kama kibamia, kwamba tunayo dawa kwa ajili ya kurefusha na kunenepesha uume na kuufanya uume kuwa na nguvu na imara. Inaimarisha mishipa na misuli ya uume, kuufanya uume kuwa strong na wenye nguvu. Na dawa hiyo pia ni tiba ya moja kwa moja ya kudumu. Mtu atakapotumia dawa hii basi atambue kabisa anakufa na utamu wake, manake ni dawa ambayo ni mkataba. Kwa hiyo dawa hizi zote kwa ajili ya matatizo haya yote mawili, matatizo ya kibamia na matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, dawa zipo. Na kwa wale wenye matatizo haya wasikate tamaa wakajihisi kama katika ulimwengu huu wao ni wapweke. Hapana, matatizo hayo yanatibika na sio ulemavu. Wanaweza wakafika katika ofisi zangu kwa ajili ya kujipatia huduma hizi. Ofisi zangu zinapatikana ndani ya mji wa Mwanza, Usagara ndipo ofisi zilipo, na ninapatikana mimi mwenyewe Dr. Alhaji. Lakini pia ofisi zangu zingine zinapatikana Buhongwa, pale wapo vijana wangu. Ofisi yoyote utakayofika utapata huduma zangu hizi. Lakini kwa wale walioko mikoani, kwa wale walioko Dar es Salaam, Dar es Salaam hapo ninaye supplier wangu yuko hapo. Ukihitaji huduma unaniambia unahitaji huduma gani na kutajia gharama. Utakapokuwa tayari nitakupatia namba ya supplier, utampigia simu, atakuelekeza pale alipo, utaenda kwake, utalipia dawa, utachukua dawa. Maelekezo yote ya dawa utayapata kutoka kwangu. Lakini kwa wale walioko Dodoma, Arusha, Mbeya, Tanga, Singida, Tabora, Shinyanga, mkoa wowote katika nchi yetu hii ya Tanzania, popote utakapokuwepo huwa ninatuma dawa. Kwa wewe ambaye uko nje ya mkoa wa Mwanza, pale utakapohitaji huduma zangu hizi, basi unanipigia simu moja kwa moja na kupatia maelekezo. Pale unapohitaji dawa unalipia, tunakutumia kwa njia ya basi. Tunatuma dawa popote utakapokuwepo na inakufikia. Pale utakapohitaji maelezo zaidi kwa ajili ya utaratibu wa upatikanaji wa dawa, unaweza ukanitafuta kupitia namba zangu za simu ambazo ni 0753 0753 92 14 40, 92 14 40 au 0712 0712 75 77 77 75 77 77. Namba hizo ndugu msikilizaji ni maalumu kwa ajili ya kupigiwa tu. Tafadhali usitume meseji katika namba hizo. Ndugu msikilizaji, namba hizo ni kwa ajili ya kupigwa tu. Usitume meseji katika namba hizo, kwani kwa hakika sitoi huduma yoyote kwa njia ya meseji, lakini pia huwa sisomi meseji ya aina yoyote ile. Kwa hiyo utakapohitaji kuongea na mimi, kujua chochote kuhusiana na dawa, tafadhali nipigie simu moja kwa moja. Lakini tu nipende kutoa angalizo kwamba simu zangu hizi ziko bize sana. Kwa hiyo niwaombe radhi wasikilizaji kwa usumbufu ambao wanakuwa wanaupata kupitia namba zangu. Manake mtu unaweza ukapiga simu inatumika tu, basi usikate tamaa, jaribu tena na tena, hatimaye na ya kwako itapokelewa, kwani kwa muda huo unakuta niko naongea na simu zingine, kwa sababu ninatoa huduma nchi nzima na nje ya nchi. Kwa hiyo napokea simu kutoka ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa muda mwingi simu zangu zinakuwa ziko bize. Au unaweza ukapiga simu haipokelewi.
Kwa wakati. Unakuta muda huo niko natoa huduma kwa wagonjwa. Kwa wakati mwingine nikiwa natoa huduma kwa wagonjwa nashindwa kupokea simu kwa wakati. Kwa wewe hutakiwi kukata tamaa. Kuna wengine wananitafuta kunipata kwao baada ya siku mbili, siku moja, wiki. Pia usikate tamaa, wewe jaribu, ukinipata, ukinipigia sasa hivi ukanikosa, nipigie baadaye, utani hivyo. Kwa hiyo niwaombe radhi kwa usumbufu ambao wanakuwa wanaupata. Kwa hiyo leo tutaendelea na sababu ya tatu ambayo inapelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Baada ya kuwa nimeeleza sababu ya kwanza inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni swala zima la kujichukulia sheria mkononi. Nikasema kupiga puchu au masturbation inampelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, na nilifafanua vizuri kiundani zaidi juu ya swala hilo. Lakini nikaeleza pia katika kipindi kilichopita sababu ya pili inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni swala zima la kumuingilia mwanamke akiwa katika siku zake. Na lenyewe hilo nililielezea kwa mapana yake na kwa marefu, lakini leo tutazungumzia sababu ya tatu inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Sababu ya tatu inayopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni swala zima la kuingilia kinyume cha maumbile. Swala zima la kuingilia kinyume cha maumbile. Mwanaume mwenye tabia ya kuingia kinyume cha maumbile au ambaye amewahi kupitia jambo hili la kuingilia kinyume cha maumbile bila kujalisha alimuingilia mwanaume mwenzake au alimuingilia mwanamke au aliingilia kitu chochote kile, alimradi kina jinsia, basi swala hilo ni katika maswala mabaya kabisa ambayo hayafai na ni katika maswala ambayo yanapelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Tatizo hilo unaweza usilione kwa kipindi hicho ambacho wewe unafanya jambo hilo. Unaweza hiyo hali usione kwa kipindi hicho ambacho wewe ulikuwa ukiendelea na mchezo huo mchafu. Hali hiyo inajitokeza baadaye kabisa, kipindi ambacho wewe umeisha sahau kwamba vipi, mbona zamani sikuwa hivi? Kumbe unatumikia jambo ambalo umewahi kulifanya kipindi cha nyuma sana. Unatumikia makosa ambao umeyafanya kipindi cha nyuma sana. Kwa hiyo kwa mwanaume mwenye tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ajichunguze. 90% ni anakuta kuna mambo ama kuna jambo amewahi kulifanya huko nyuma katika haya majambo ambayo nayaelezea. Mona. Kwa hiyo sina maana kwamba kwa kila mwanaume ambaye ana tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka atakuwa amepitia katika huu mchezo wa kuingilia kinyume cha maumbile. Hapana. Ndo maana nikaeleza sababu ziko zaidi ya 21, lakini miongoni mwa sababu zipo sababu kubwa tano, na sababu hizo tano ndo hizi ambazo ninazielezea. Sababu ya kwanza nimeieleza, ya pili nimeieleza, na ya tatu ni hii. Kwa hiyo katika hizi sababu kuna moja kati ya hizi aidha unaweza ukawa umewahi kuipitia au uko unaifanya kabisa, basi tambua kabisa inapelekea wewe kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Lakini pia unaweza ukafuatilia masomo yangu haya kupitia mitandao ya kijamii. Ingia YouTube katika chaneli yangu kwa ajili ya kupata masomo haya kiundani zaidi. Andika tu Doctor. Mtu ndo akaunti yangu ya YouTube, lakini pia Instagram, Facebook na Twitter natumia hilo hilo jina la Doctor. Mtu au Alhaji Mtu. Andika tu Doctor. Mtu au Alhaji Mtu katika mitandao yote ya kijamii, lakini msisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube kwa ajili ya kupata masomo haya kiundani zaidi. Na yule ambaye atahitaji kiundani zaidi aingie YouTube kwa ajili ya kupata masomo haya.
Naam, asante sana Dr. Alhaji Mtu. Msikilizaji popote pale ulipo, kama ndo kwanza umewasha redio yako, Karibu sana kwenye kipindi. Nipo na Dr. Alhaji Mtu ambaye ni mtafiti na mtaalam wa magonjwa mbalimbali. Anasifika zaidi ndani na nje ya nchi kwa kutibu vibamia na kwa wale wanaowahi kufika kileleni kwa haraka. Wasiliana naye kwa namba za simu 07 53 92 14 40 au 07 12 75 77 77. Lakini pia unaweza ukatupigia hapa studio kwa namba zetu 06 23 09 52 01. Unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe mfupi, hakika tutausoma. Au kama una swali la kumuuliza Dr. Alhaji Mtu, tupigie simu ili aweze kukupa majibu ya maswali yako. Halo, unaitwa nani kutoka wapi?
Hello, naitwa hapa Bwana David kutoka Arusha.
Ndio.
Kiukweli nilikuwa namshukuru sana daktari kwa elimu anayotoa.
Ndio.
Kwa kweli anatusaidia sana sisi vijana kwa elimu yake nzuri anayoitoa. Nilikuwa nampongeza kwa hilo, na pia kiukweli daktari ametusaidia sana sisi wagonjwa ambao wenye matatizo ya kibamia na kuwahi kufika haraka kileleni. Nilikuwa ninampongeza kwa hilo. Kwa kweli dawa zake zimekuwa ni bora na ni nzuri kabisa kwa sisi hapa. Tumetumia hizo dawa zake kiukweli, sasa hivi tuko vizuri na tunapambana vizuri. Amenisaidia sana, nilikuwa na tatizo hilo, maana nilikuwa na maumbile madogo na nilikuwa nawahi kufika kileleni. Kwa kweli sasa nimetumia dawa zake, sasa hivi niko vizuri na salama kabisa. Kiukweli daktari aendelee kutoa elimu hiyo na aendelee kutoa huduma zake hivyo hivyo vizuri, na tunashukuru sana, tunanufaika na huduma yake.
Okay, shukrani sana, tunashukuru.
Sawa sawa.
Msikilizaji, jumbe fupi ni nyingi, tupitie baadhi ya jumbe. Huu ujumbe unasema anaitwa Yasinta, anasema dokta, naomba kuuliza juu ya tiba ya homa ya manjano. Na mwingine hapa anaitwa Yolanda kutoka Uyole, anasema dokta, mimi mume wangu haniridhishi, hivyo naomba ushauri juu ya hilo. Mwingine anaitwa Mariam kutoka Mwanza. Huyu anasema kwamba dokta, tatizo huwa ni nini haswa pale mwanamke anapokutana na siku zake zisizoisha? Mwingine hapa anaitwa Juma. Message ni nyingi kweli kweli. Anaitwa Juma anasema dokta, nashukuru kwa msaada wako, maana mke wangu alikuwa amenikimbia. Dokta, naona watu kama hawa ndio huduma inatakiwa wafikie zaidi. Lakini kuna ujumbe mwingine hapa unasema mimi naitwa Lameki kutoka Tegeta. Anasema dokta, nakushukuru sana maana nimejaribu kutumia dawa kwa madokta mbalimbali, ila kiukweli dawa yako ni bora zaidi na imenifanya kuwa na ume mzuri wa kuweza kupiga mashine vile ninavyojisikia. Huo ni ujumbe wa msikilizaji. Halo, unaitwa nani kutoka wapi?
Unaongea na Debiso kutoka Mtwara mjini hapa.
Ndiyo, karibu dokta, nakusikiliza.
Nimesikia fununu kwa vijana wenzangu hapa mjini kwamba wanasifia dawa za Dokta. Mtu ni nzuri zinasaidia. Sasa nilikuwa naulizia dawa ya ukojozi, maana mkojo ulikuwa unanisumbua sana yani.
Msikilizaji, naendelea kupokea simu. Halo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Paulina kutoka Mbeya.
Karibu sana dada Paulina.
Asante.
Naam.
Mimi nilikuwa napenda kumshukuru dokta.
Ndiyo.
Amemsaidia mume wangu, alikuwa ni mlevi sana,
Ndiyo.
alikuwa analewa, hajielewi, pesa zake zote zimeishia kwenye ulevi.
Ndiyo.
Bahati nzuri nilikuja kumsikia dokta akielezea matatizo kama hayo anaweza akatibu. Kabidi tumfuatilie,
Ndiyo.
akatupatia dawa. Nashukuru Mungu, kampa mume wangu mpaka sasa hivi ameacha kabisa pombe na amekuwa mtu wa Mungu, yaani tuseme mcha Mungu. Amekuwa sasa hivi ni mtu mzuri kwa kweli. Hata hizo pesa zake alizokuwa anachezea huko makasino wapi, kwa sasa hivi anafanya mambo mazuri.
Ameendeleza biashara vizuri na anahudumia watoto pia, maana hata watoto aliacha kuwahudumia kwa ajili ya pombe.
Aise.
Kwa kweli mimi namshukuru sana dokta, aendelee kutupatia huduma kama hizo nzuri nzuri.
Ndio. Okay, sawa, karibu sana, endelea kusikiliza radio.
Asante.
Na msikilizaji, kama unavyosikia, simu ni nyingi, lakini pia na message ni nyingi. Nipitie message mbili tatu. Huyo anasema anaitwa Irene kutoka Singida Mwaja. Yeye ujumbe wake unasema, Dokta, nakushukuru sana maana mume wangu anafurahia tendo baada ya kubana maumbile na kuleta ladha na joto ukeni. Hii ujumbe mwingine anasema anaitwa Jacobo. Yeye anasema kwamba Dokta, kwetu sisi ambao hatukubahatika kufuatilia masomo yaliyopita, je, tunawezaje kuyapata hayo masomo? Msikilizaji, kwako wewe ambao hukubahatika, kama swali linavyouliza, unaweza ukamfuatilia dokta kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Doctor. Mtu. Kwa wale wanaohitaji kufuatilia masomo haya kiundani zaidi, wamfuatilie kwenye chaneli yake ya YouTube kwa jina la Doctor. Mtu. Kulingana na muda sio rafiki, Dokta, tunakushukuru sana kwa kutoa elimu. Tunaomba usituchoke pale tutakapokuwa tunakuhitaji katika studio zetu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu bora kwa Watanzania. Karibu sana Dokta.
Asante sana.